Diamond Platnumz ameweza kuchukua nafasi kubwa sana na mashabiki wamekuja na mtazamo tofauti tofauti kutokana na hii picha ambayo aliweza kushare katika upande wa Insta story akionyesha kwamba ameweza kuongea na watoto wake watatu. Sasa picha hii hapa imekuja kuzua gumzo kivipi, na mashabiki wamebaki question wakiwa wanauliza kwamba kwani inakuwaje anaposti watoto watatu, nikimaanisha kwamba kuna mtoto wa Tanasha lakini pia kuna watoto wa Zari the Boss Lady. Sasa ameweza kushare picha hii hapa upande wa Insta story ambao kwenye peji yake ikimuonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz alikuwa na furaha baada ya kuongea na watoto wake baada ya kufika hapo jana Christmas. Lakini pia sasa mitazamo ya mashabiki imekuwa tofauti kivipi? Kwa maana wanauliza kwamba kwani kuna nini ambacho kimeweza kutokea, mbona hatumuoni mtoto mmoja? Ikumbukwe tu kwamba Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto waliweza kuzaa mtoto mmoja ambaye mpaka sasa hivi anaishi kwa mamake huyo mtoto, lakini wanadai kwamba Diamond Platnumz anadai kwamba kwa sasa hivi huyo sio mtoto wake, kwa maana DNA inaonekana kwamba ilidanganya, lakini Hamisa Mobetto yeye ndo ajuaye, kwa maana yeye ni mwanamke, anadai kwamba ni mtoto wa Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz tuliweza kuona kwamba hapo kipindi cha nyuma alikuwa anatoa mahitaji ambayo yalikuwa yanahitajika kwa mtoto, na aliweza kufika paka mahakamani akawa anamhudumia huyo mtoto. Sasa sijajua paka sasa hivi ameweza kuishia wapi katika kutoa huduma juu ya huyo mtoto, kwamba kuna malezi ambayo huyo mtoto anapata kutoka kwa baba yake ambaye inasemekana ni Diamond Platnumz ambaye ameweza kuzaa na Hamisa Mobetto. Sasa mashabiki wameweza kukaa njia panda na kuanza kuuliza kwamba kwa nini anakuwa anafanya kitu ambacho sio cha kiuzalendo zaidi. Lakini kabla sijaendelea, nikuombe kitu kimoja, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, achia comment yako, uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kazi zetu. Usisahau kutana notification ili uwe unapata update zetu kutoka katika Bongo Media. Bongo Media inakuletea taarifa tofauti tofauti ambazo zinazohusiana na Diamond Platnumz, lakini pia na mastaa wengine na mastaa kadhaa ambao nitakuwa nakuletea habari zake. Lakini sasa Diamond Platnumz ameweza kuacha njia panda mashabiki wake. Anatamani kabisa kwamba mashabiki wanatamani wangeweza kupata nafasi ya kuongea na Diamond Platnumz, wangeweza kumuuliza kwamba ni kitu gani ambacho anachokifanya sio cha kizalendo, kwa nini aposti watoto watatu tu wakati inajulikana kabisa kwamba ana watoto wanne ambao tunajua ni mtoto kutoka kwa Zari wawili, kutoka kwa Tanasha mmoja, lakini pia kwa Hamisa Mobetto tunaamini kwamba yule ni mtoto wake, ni kopi yake kabisa, lakini ameweza kushare picha hizi hapa akiwa na watoto wake. Sasa hatujajua kwa nini Diamond ameamua kufanya hiki kitu, licha na yeye kuwa kwamba anasekeseke na baba yake, kudai kwamba baba yake hayupo, baba yake yule sio Mzee Abduli. Stori zilikuwa ni nyingi sana, lakini endelea kusalia katika Bongo Media kwa ajili ya kupata habari ambazo zilizo. Endelea kusalia katika channel yetu ya Bongo Media ili kukujuza zaidi kwamba ni kitu gani ambacho kinachoendelea kwa Diamond Platnumz pamoja na familia zake ama na watoto wake. Huenda kwamba kuna siku atakuja kumtenga mtoto mwingine, hatompost kama hivi alivyokuja kushare picha.